Jumamosi ya leo, asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Elder Eric akaweza kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka hata kabla hatujaweza kuanza jambo lolote lile. Basi karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja.
Karibu mtazamaji mpendwa katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, na furahi kama vile Mungu amekulinda, amekuhifadhi tangia tulipoonana katika kipindi kile kingine. Najua kana kwamba Mungu hako na baraka nyingi ambazo amekuwekea wewe uliye mtazamaji mpendwa, na najua kana kwamba atazidi na kukuinua hatua moja kwenda jingine, na atazidi na kukukuza kiroho. Hii ni baada ya kuchukua hatua vile unakuwa na wakati wa kusikiza hiki kipindi cha baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi na ambacho kimekuwa hata msaada kwa watu wengi. Nataka tukashiriki neno la Mungu pamoja kutoka kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, na najua Mungu atazidi na kutuinua. Neno la Mungu lasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Na tuombe. Mfalme uliyetumaini katika maisha yetu, twaliinua na kulihimidi jina lako kwa wakati mwema ambao umetukirimia. Najua kana kwamba unatupenda, unatujali, na ndio sababu mfalme wa majeshi umetuweka hai. Wakati mwema tuendako kusikiza haya mausia yako, naomba mfalme ukawe ni wakati wa baraka. Barikia mtazamaji mpendwa, muinue, muwezeshe hata katika mambo yale yanayokuomba, hebu akapese kuona ukiingilia kati. Na ni kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka tukaangazie ujumbe wenye kichwa kunyenyekea na kuomba. Na mahali ambako tumesoma tayari waona vile Mungu anavyosema mwenyewe, na hapa anaingia hali ya kusema kana kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya! Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, tukiwa hapa, ningetamani tukaangazie Kristo kama chanzo cha unyenyekevu na tukaweze kuangalia umuhimu wa kunyenyekea. Na tunapoangalia juu ya umuhimu wa kunyenyekea, ni mahali ambapo tunapata kuona kana kwamba unyenyekevu ni mlango wa kubarikiwa. Pia tunapata kuona unyenyekevu ni mlango pia wa kuinuliwa, na unyenyekevu pia ni mlango wa kufikia kutendewa mambo makuu. Na hii ni ishara ambako tunaona ambaye ni Kristo Yesu vile alionyesha unyenyekevu wake wakati alipata kuwa na ule wakati wa kuhudumia ambao ni wanafunzi wake. Alifika hali ya kunyenyekea sana kiwango ya kuwahudumia, licha ya kuwa ni yeye alipaswa kuhudumiwa, lakini alienda kiwango cha kuhudumia wanafunzi wake. Na ni vizuri kujua kana kwamba tunapojishusha anatukweza, tukinyenyekea atatushusha, atatupandisha ngazi, lakini tukijipandisha ngazi basi atatushusha. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuangazia wewe unanyenyekea kiwango gani. Hata wengine hawana haja hata ya kuwahudumia ambao ni waume zao, wake zao, maana hali hii ya unyenyekevu ni kila upande, si upande mmoja. Mtazamaji mpendwa, si wewe mwanarika peke yako unastahili kunyenyekea mwanarika, mama unastahili kunyenyekea, baba tuna wewe pia unastahili kunyenyekea. Zizi zote tunastahili kunyenyekea mbele zake na atatuinua. Mwimbaji akaimba akasema, nyenyekea mbele za Bwana hata kuinua, hata kuinua. Na ndio sababu tumesema kana kwamba unyenyekevu ni mlango wa kubarikiwa, unyenyekevu ni mlango wa kuinuliwa, unyenyekevu ni mlango wa kufikia kutendewa mambo yaliyo makuu.
Pengine mtazamaji mpendwa, umekosa kufikia hali ya kutendewa mambo makuu kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya kuonekana wewe ambaye unaonekana ukiwa mtu wa hali ya kiwango ya juu haufikiki. Hebu tujifunze kunyenyekea, mtazamaji mpendwa, naye Mungu atatubarikia. Na tukiwa katika ile hali ya kunyenyekea, basi tusikome pale, bali tuingie kiwango ya kuomba. Tukishakuwa na hiyo hali ya kuingia katika kiwango ya kuomba, basi Mungu atapata kusikia maombi yetu. Pengine tunakosa kujibiwa maombi ama maombi yetu yanakosa kupata jawabu kwa sababu ya ile hali ya kuonekana tuko na kiwango ya kujipandisha ngazi zingine ambazo hazifai. Mtazamaji mpendwa, najua kana kwamba ukichukua hatua ya kunyenyekea na kuomba, basi ndipo utapata kujibiwa. Ndio sababu waona maandiko ya kinena ya ambapo yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea. Hatua ya kwanza. Namba pili, na kuomba. Tatu, na kutafuta uso. Nne, na kuziacha njia zao mbaya. Nini itatendeka? Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Asante mtazamaji mpendwa, nashukuru kwa ajili ya haya maandiko. Pengine nchi yetu imekuwa hivyo kwa sababu hatujafikia hali ya kunyenyekea. Pengine tumekosa mvua kwa sababu ya kutokunyenyekea. Na ndio sababu Bwana anasema tukinyenyekea na tukitubu makosa yetu na tukifika hali ambayo ni ya kumtafuta, basi atasikia maombi yetu akiwa juu mbinguni na kusamehe dhambi zetu na kuiponya nchi yao ama nchi yetu. Nchi yetu inahitaji kuponywa na Bwana. Na unajua wakati Bwana ataiponya, basi itapata kuonekana inafaa na inastahili. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujihoji na kuangalia ni wapi ambako pana changamoto. Wewe unamtafuta Bwana aje? Unajitafuta, mtafuta kwa kujitolea. Wengine tu wanatafuta Bwana kijuujuu tu, hawazami ndani katika maombi. Kuna ile hali ya kuzama ndani. Na utazama kivipi, mtazamaji mpendwa? Utazama ndani ya maombi wakati utachukua hatua ya kufunga na kuomba. Unajinyima chakula, unajinyima, you come out of your comfort zone, my friend. Mtazamaji mpendwa, unajinyima vyakula vizuri vinono ili ukatafute uso wa Bwana. Kuita Bwana kwa sababu ya familia yako, kuita Bwana kwa sababu ya mume wako, kuita Bwana kwa sababu ya mke wako. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa. Kuna haja ya kuchukua hatua na kutafuta uso wa Bwana. Pengine mambo yameenda sengemunenge, mambo yamesambaratika kwa sababu hatujachukua hatua ya kunyenyekea. Na baada ya kunyenyekea, mtazamaji mpendwa, hatua ya pili tumeambiwa nini baada ya kunyenyekea? Kuomba na kutafuta uso wa Bwana na kuziacha njia zao mbaya. Unajua watu wamegeukia njia ambazo hazifai. Unajua hii njia si mzuri, ilhali unaifuata tu. Unajua kuiba ni mbaya, unaingia katika kuiba. Unaingia katika hali ya kujua kana kwamba corruption ni mbaya na unaingilia tu. Mtazamaji mpendwa, njia za mkato, toa kitu kidogo. Sasa si toa kitu kidogo, toa kitu kikubwa. Ili upate hii kazi, lazima utoe kitu. Ili uweze kuajiriwa kwa kampuni, unapita mlango wa nyuma. Hizo ni njia ambazo Mungu anasema si mzuri, njia mbaya tumezigeukia. Na ndio sababu waona watu wengine ambao wanastahili hizo kazi, maana wengine walipita milango ya nyuma, wanakosa kazi, wanakosa ajira, ili hali they qualify. Ili hali hizo kazi wamefuzu vizuri. Je, huo ni ungwana, mtazamaji mpendwa? Si ungwana hasa. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba tuepuke hizo njia ambazo ni za kupotosha na tuangazie vile Mungu anavyonena. Na ndio tunaona Mungu anasema basi nitasikia maombi yao. Pengine mara kwa mara, mtazamaji mpendwa, huenda tukawa tunaomba, lakini kwa sababu ya ile majivuno tunapata kufikia hali ya kuwa maombi yetu ni kelele mbele za Bwana. Kwa hivyo kuna haja ya kunyenyekea kwanza, ili wakati tunapoomba Mungu akaweze kusikia maombi yetu. Na baada ya kusikia Atatujibia. Ndipo mwimbaji akasema, akaimba akasema, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuabudu Bwana. Anajibu maombi hakika. Na ndio sababu waona, mtazamaji mpendwa, Mungu alijibu maombi ya Hana kwa sababu alienda kiwango ya kunyenyekea, na wakati alimuita Bwana, Bwana alisikia maombi yake. Na ndio sababu waona akimbarikia na Samueli. Angalia pale Danieli alienda kiwango ya kunyenyekea na kumuita Bwana, na wakati alitupwa katika tundu la simba, Bwana alimpigania, Bwana alisimama naye na hakuna jambo lilimtukia. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba unyenyekevu na mazao. Kristo alionyesha unyenyekevu kwa kuhudumia wanafunzi wake. Kwa hivyo ninasema hivi tunapokamilisha, ni kana kwamba matunda ya unyenyekevu na maombi tunayaona kupitia kwa Hana vile tumesema, na pia tumeyaona kupitia kwa Danieli. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, chukua hatua ya kunyenyekea. Kama wewe si mnyenyekevu, anza leo na utaona mabadiliko katika maisha yako. Bwana alibariki neno lake. Uko pale hujampokea Kristo, tafadhali ningeomba useme haya maombi ili Bwana akaweze kukushughulikia, ili maombi yako yakaweze kujibiwa, ili unapomuita akapate kukuitika. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nitaenenda nawe, nawe nenda nami. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Tayari umefanyika mwana katika nyumba ya ufalme wa Mungu. Wewe chukua hatua ya kutafuta kanisa ambako utashiriki ili ukazidi na kukua na kukomaa kiroho, naye Mungu atazidi na kukubariki na kukuinua. Uko pale mtazamaji mpendwa, hebu tukaweze kuomba pamoja ili Mungu akutusaidie kuweza kuingia katika hii hali ya unyenyekevu. Tuombe pamoja. Mfalme, tuna asante na shukurani kwa ajili ya neno lako. Tuomba ili ukatusaidie kujidhihirisha ama kuonyesha unyenyekevu mahali kokote tutakapokuwa, nyumbani, kazini na kila mahali. Imidiwa tukuka kwa ajili ya mtazamaji mpendwa. Mbarikie na muinue hadi kiwango kingine. Kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu akubarikie unapochukua hatua ya kunyenyekea mbele za Bwana na kuomba. Hadi siku jingine. Shukrani.
Kunyenyekea na kuomba. Mtazamaji wangu, hilo ndilo neno ambalo tumeweza kubarikiwa nalo asubuhi ya leo, kunyenyekea na kuomba. Ni kweli kabisa, tukinyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, tukiomba bila kukoma, tukikaa katika hali ya maombi kila wakati, tukiweza kumlilia Mwenyezi Mungu na tunyenyekee kabisa na tutafute uso wake kabisa, Mungu yuko tayari kutusamea na pia yuko tayari hata kuponya nchi yetu. Ninajua kila mtu mahali ambapo anakaa. Unaona vile ambavyo hata kila mtu analia njua, analia hii njua imekuwa ni kali. Anaona vile mambo yanaenda, anaona uchumi vile unaenda. Mungu yuko tayari kutusamea na kuponya nchi yetu, tukinyenyekea na kuomba tu, tukikaa katika hali ya maombi na kuamini na kunyenyekea kabisa, Mungu ataweza kutusamea na Mungu pia ataweza kuponya nchi yetu. Haijalishi watu wakiangalia wanaona namna gani. Haijalishi wale ambao wanatuambia wakati fulani kutakuwa na mvua. Na pia hata tumeweza kuambiwa ya kwamba ile mvua ambayo tunangojea haitaweza kuwa ni nyingi. Mungu anaweza kupindua mambo, maana ndiye Mungu kwetu, maana ndiye baba yetu. Anajua kesho yetu, anajua jana yetu, na pia anajua hii leo. Mungu anayajua yote. Tuzidi na kunyenyekea mbele zake, tuzidi na kuomba, na Mungu yuko tayari kutusamea na kuponya nchi yetu. Wale ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika ibada, na watakia ibada njema, ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu akawe pamoja nanyi na akaweze kuwabariki. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mna shughuli tofauti tofauti, mnaenda katika sherehe, ninaomba mkaweze kusherehekea katika njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa wale wengine ambao mnaweza kuwa mnalia, ni siku yenu ya kuweza kuzika maybe wale ambao walikuwa wamewaacha. Mungu na akaweze kuwapanguza machozi na akaweze kuwafariji. Siku njema, siku ya baraka. Shalom.